Sasa Bernard Morison amezua gumzo tena kwa mara nyingine, na hii ni mara baada ya yeye kuwa ameamua kuposti video ambayo inamuonesha akiwa pamoja na wenzake na akicheza muziki na kisha kuandika maneno ambayo inaonesha ni kama amewalenga Simba. Kile ambacho Morison amekiandika kinasomeka kuwa sasa nitaimba katika klabu bila pesa kutoka wiki hii, akimaanisha kuanzia wiki hii. Sihitaji barua ya kuimba, alafu akaweka emoji ya kucheka, akamtag Harmonize, alafu akauliza unasemaje, yani akimuuliza Harmonize. Na hii inadhaniwa kuwa amewalenga ama ametupa dongo katika klabu ya Simba ambao walidhamiria pengine labda katika kile ambacho kinahisiwa kuwa walitaka kuwakomoa Yanga, kwamba Morison asicheze kimataifa akiwa na klabu ya Yanga. Na hii ni mara baada ya kuwa aliwaomba Simba wampe barua ya kumwachia, kwa maana ya kwamba wamruhusu sasa aende katika klabu nyingine, jambo ambalo Simba hawakukubaliana nalo na wakawa wamemtaka yeye awaambie klabu ambayo anataka kwenda kucheza, wao ndo watume maombi ili kumwachia mchezaji huyo ambao mkataba ulikuwa ukiisha tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka huu, wakati majina ambayo yalipaswa kupelekwa CAF na timu ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa hadi kufikia hiyo tarehe ya 14, basi wangekuwa wamechelewa sana, kwa maana ya kwamba Morison isingewezekana yeye tena kucheza michuano ya kimataifa na badala yake angecheza michuano ya ndani tu, na akihusishwa hasa na klabu ya Yanga. Wengi wakawa wanajiuliza hasa itakuwaje Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Simba, atakubali kuwaachia Yanga wamchukue Morison ili akacheza kimataifa. Sasa saa chache wakati mjadala ukiendelea kuhusiana na hilo, taarifa zikawa zimekuja kutoka CAF wakisema kwamba wameongeza muda wa kuwasilisha majina ya wachezaji ambao watacheza katika michuano ya kimataifa, na hivyo itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 8, jambo ambalo likawafanya sasa Yanga ama klabu ambayo inamhitaji mchezaji Morison kuwa watapata nafasi ya kutuma jina lake kwenda huko katika shirikisho la soka Afrika la CAF, na kwamba sasa ataruhusiwa kucheza kwa sababu tarehe hiyo itakuwa imekwisha kuvuka tarehe ya mkataba pamoja na Simba, na kumfanya Morison kuondoka akiwa ni mchezaji huru kabisa. Waona mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tuwekee komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.